Harmonize ameweza kuweka rekodi kubwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, hasa upande wa YouTube, ambapo hapa nazungumzia ngoma zinazofanya vizuri. Sasa Harmonize ameweza kuweka baraa kubwa na hasa kumburuza Diamond Platnumz. Kumbuka Diamond alitoa na Tulizana, ilikuwa ni Februari 12, ambapo ilikuwa ni siku mbili kabla ya Valentine, ambapo tunaona ngoma hiyo ilishika namba moja kwa muda mrefu sana. Sasa hivi tunaona Harmonize ameweza kutoa video ya leo aliyoshirikiana na Mbosso. As you know, Mbosso pamoja na Harmonize walifanya kazi kubwa sana hasa kabla ya huu mwaka, na kingine ni kwamba Harmonize this year 2026 amefanya kitu kizuri hasa kutoa video kipindi hiki. Sasa kitu ambacho nimekiona ni kwamba katika hii top 10, top 10 ya ngoma ambazo zinafanya vizuri, ambapo tunaona Harmonize hivi anashika namba moja, ni kwamba humu ndani amewaburuza wasanii wengi sana, ambapo tunaona kuna Diamond Platnumz, kuna Zuchu, kuna Nandy, kuna Joel Lwaga, Phina, kuna Angel Benard, lakini pia kuna hapo kuna waimbaji injili wa kutosha kabisa, au sio bwana, na wanafanya vizuri ehe, lakini pia na hata ukiangalia katika top 20, hasa ukianzia namba moja mpaka top 20, unaona ni kwamba kuna Harmonize, Diamond, Zuchu, Marioo. Marioo alitoa remix na Nameless na Sinzia Nikikuwaza, ni bonge moja la ngoma, ni remix inashika namba tatu. Lakini pia ukija kwa upande wa au sio, upande wa Zuchu alitoa ngoma Bado Nakupenda inashika nambari nne. Lakini pia tunaona hapa kuna wasanii, naweza kusema kwamba wasanii kwa mfano kama Phina naye pia anashika namba saba. Lakini pia tunaona wasanii wa Injili wanafanya vizuri sana, Zabron Singers, Angel Benard, lakini pia bila kusahau B2K Mnyama anashika nambari 19. Sasa nikiangalia kwa umakini zaidi ninaona kabisa kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanafuatilia vizuri na wanafanya vizuri katika platform ya YouTube. Sasa kwa namna moja ama nyingine inaonekana Harmonize amefanya rekodi kubwa ambapo tunaona rekodi hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz ameburuzwa, au sio? Lakini pia kingine ni kwamba ameweza kushare habari hii kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo tumeona amefurahia baada ya kushika namba moja, na hasa ukizingatia ni kwamba ni furaha yake kuona anashika namba, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine ni kwamba kushika namba moja ni kitu kizuri, au sio bwana? Lakini sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Harmonize amejigamba, au sio, kwamba yeye ndio msanii anayefanya vizuri kwa sasa. Of course lazima atambe, ambapo kaandika last post about YouTube trends, yani hii ni posti ya mwisho, au sio, kuhusiana na hizi trend za YouTube. Akasema been posting numbers on trend over 10 years. I will let content creators to take a place. Thank you a lot. Another it on my birthday, another one after mfungo. Remember there is a 31 album, au sio? Kuna album pia inakuja, au sio? Sasa tunaona mashabiki na wadau mbalimbali wamekuja kumpa pongezi Harmonize, akiwemo Abi Kubanga ambapo anaandika ngoma kubwa 2026, mzee baba Konde ni kama maji usipooga basi utayachamba tu, hatukutaki Konde Gang, ushatusaliti. Aunt Ezekiel ambaye ni shemeji yake Harmonize akaweka fire, lakini pia bila kusahau huyu akaandika Team Konde Gang like za kutosha. Mwingine anasema track with Mr. One is gonna be hit already I'm blessing. Mwingine anasema waiting is over, album date announced, au sio? Manake ni kwamba watu wamechoka kusubiri na tayari sasa hivi ni kama watu wanataka kupata album mpya, au sio? Album mpya kwa sababu watu wamechoka kusubiri. Mmoja akasema kwamba ujumbe wa 2026 kila mtu, au sio? Mwingine akasema kwamba creators tena hatari.
Mwingine sema sio content creator, ni content creator, au sio? Ni kama ameweza kuchapia kidogo. Mwingine akasema kwamba akatoa maoni yake akasema boom somo, mwingine content creators au sio? Who are content creators, kwamba content creator ni akina nani? Mwingine sema mashabiki bana, badala ya kucomment kuhusu kilichopostiwa naanza kutukana na kuleta utimu, sijui maana yake ni nachoka mimi kaka yenu. Mwingine sema the meaning of jeshi, tumuite Konde Kajala, yani sasa hivi tumuite Konde Kajala. Kumbuka sasa hivi Harmonize yuko na mahusiano na Kajala, kwa hiyo watu sasa hivi wana link matukio na tunaona mapenzi kwa Kajala ni makubwa sana, au si bwana? Lakini pia tunaona ngoma hii imefanya vitu vikubwa sana na ameandika "The biggest song overall video is out now, promise you to be back as soon as possible." Manake ameambia watu kwamba ukiachilia mbali na hii video ya leo aliyofanya na Mbosso, kuna ujio wa album mpya, lakini pia kuna ujio wa kazi mpya utatokea siku za hivi karibuni. Kwa hiyo watu inabidi wakae mkao wa kula, kwa sababu amejipanga kuja kuleta kazi mpya, hasa ukizingatia ni kwamba sasa hivi mfungo wa Ramadhan ni kipindi ambacho watu wako kwenye mfungo na hawapo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata hii miziki ya dunia kidogo watu wamekuwa wakipunguza kuisikiliza, hasa ukizingatia ni kwamba watu sasa hivi wanafunga, wako kwenye mfungo, na hasa ukizingatia Harmonize anataka kuachia project yake, kwa anataka ni pale mfungo unapomalizika ndipo aje atoe project. Lakini kingine nilichokiona ni kwamba kwenye hii race ya trending za YouTube tunaona wasanii wengi sana wamekuwa wakipambana sana kushika namba moja, lakini wanashindwa. Lakini kuna wakati wanashika tu mara moja then wanaondoka. Lakini kwa upande wa msanii kama Harmonize au Diamond tunaona wanakaa muda mrefu, unaweza kukaa trending hata zaidi ya mwezi au wiki 2 hadi wiki 3. Kwa ukiangalia Darasa la Saba ya Mbosso ilikaa muda mrefu sana kwenye trend. Kwa hiyo tunaona anasema kwamba ni zaidi ya miaka 10 imepita, amejaribu kuweka numbers anazopata YouTube. Sasa ni wakati wa content creator, hasa kina Kiredio, Mkubwa Media, wengine nadhani wanatengeneza maudhui mitandaoni. Wali bwana wanapata nafasi bwana, kwa kama vipi waweze kuposti au kupambana, maanake tayari washaachiwa game ni jeupe sasa hivi bwana, au sio bwana? Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize yeye hataki kushindana kwa kwenye swala la trendi, basi anawachia ma content creator. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.